Kazi wa Jeshi la Polisi kuelekea sikukuu ya Eid. Katika kuelekea sikukuu ya Eid el Fitri, Jeshi la Polisi mkoa wa Mbeya limejipanga kikamilifu kusimamia usalama katika kipindi chote cha maadhimisho ya sikukuu ya Eid el Fitri kwa kuhakikisha sherehe zinafanyika kwa amani na utulivu. Kwa kutambua kuwa mkoa wetu unapakana na nchi jirani ya Malawi, yani kwa mpaka wa Kasumulo, tumejipanga kuimarisha ulinzi na kuendelea kudhibiti uhalifu katika vipenyo vyote na njia zisizo rasmi, pia kuendeleza zoezi la kukagua watu wanaopita mpakani ili kujiridhisha katika swala zima la usalama wa ugonjwa wa COVID-19. Kuelekea kipindi hiki cha sikukuu, waumini wa dini za Kiislamu hushiriki katika swala ya Idi ambayo kwa mwaka huu itafanyika kwa kufuata ratiba zote na taratibu zilizotolewa na viongozi wa Wizara ya Afya, lakini pia na viongozi wetu wa serikali. Jeshi la Polisi linatoa wito kwa viongozi katika misikiti kuhakikisha wanaweka utaratibu mzuri hata katika swala zima la ulinzi kwa kutumia kamati zile za usalama zilizoko katika kila msikiti. Aidha, tumejipanga vizuri katika kuhakikisha watumiaji wa vyombo vya moto, yaani tukiwa na maana kwamba gari zote hizi za binafsi na za jumuiya kwa ujumla wake wanakaa kwenye level seat, lakini pia na wale wasafiri wanatumia barakoa kwa yale magari ambayo yana mtu zaidi ya watu wawili, zaidi ya mtu mmoja, wanakuwa na barakoa kwa ajili ya kujikinga wao na kuwalinda wengine dhidi ya maambukizi ya homa hizi za mapafu. Pia katika kipindi hiki cha sikukuu tutaendelea na utaratibu wetu wa kupitisha magari katika awamu kwenye maeneo yale ya milima miteremko mikubwa kama vile Mlima Nyoka, Mlima Iwambi, Mlima Mwansekwa, lakini Mlima Igawilo pamoja na Kanyegere au uwanja wa ndege kama unakwenda Tukuyu. Aidha, kutokana na janga la corona tumejipanga kuhakikisha vyombo vyote vya usafiri, daladala na bajaji zinabeba abiria kulingana na siti zilizopo, pamoja na kuhakikisha dereva na abiria wote wanatafuata taratibu za afya kwa kujikinga na maambukizi ya corona. Sambamba na hilo, polisi mkoani Mbeya tumejipanga kuendelea kuimarisha ulinzi katika maeneo ya viwanja vyetu vya ndege, uwanja wa ndege wa Songwe, lakini pamoja na maeneo ya fukwe kama vile kule maeneo ya Matema ndani ya wilaya ya Kyela. Hatutakuwa na disco toto, na tuseme tu na zile kumbi zetu za starehe kwa sasa hivi bado tuko kwenye kinga dhidi ya ugonjwa huu hatari. Haturuhusu ile distance, haturuhusu watu kujazana kwa wingi wake. Tuendelee kusherehekea kwa amani na utulivu kwa ibada, lakini pia kwa kufanya vitu kwa kukeep zile distance kama tunavyoelekezwa na viongozi wa afya mpaka itakavyoelezwa vinginevyo. Wito wa Jeshi la Polisi kwa wazazi, walezi na jamii kwa ujumla ni kuangalia ulinzi wa watoto. Tusije tukawa na sikukuu hii ya Idi watoto tena wakaathirika. Watoto wanaathirika vipi? Hakikisha mtoto kama ametoka nyumbani, lakini watoto wote wanatakiwa wakae nyumbani wasitoke. Atakapokuwepo nyumbani pia kuwe na mtu wa kumwangalia mtoto mdogo. Hivi karibuni tulikuwa na vifo vya watoto wadogo wawili, mwaka mmoja na nusu na ile wa miaka 3. Ni kutokana na malezi, hawakuwa na mwangalizi wa kuangalia wale watoto. Mmoja akatoka akashika waya wa umeme, kapigwa shoti ya umeme, kafariki. Mwingine kadumbukia kwenye shimo la maji, lilikuwa limewekwa bati tu, kufika pale juu kadumbukia chubui. Alhamisi kaja kakutwa Jumamosi. Huu ni uzembe kabisa. Tunazidi kusisitiza wazazi waendelee kuwalea hawa watoto kwa sababu ndio jukumu lao la msingi. Pia tunasisitiza ulinzi na usalama katika makazi yetu kuhakikisha wale wote wanaotoka, unapotoka kwenye nyumba yako unakwenda kwenye shughuli za ibada au shughuli nyingine za sokoni kununua mahitaji, basi mwambie jirani yako kwamba natoka, naomba uniangalizie, ili aangalie maeneo hayo. Lakini nizidi kutoa rai pia, viongozi wa mitaa, wenye viti wa mitaa kwenye zile kata, tumepeleka polisi kata, wapo kila kata katika mkoa wa Mbeya, watumike kuhakikisha kwamba wanahamasisha usalama kwenye yale maeneo ya kata, kwa maana kusije kukubalika kukaeko na vibaka. Watu wote wajihusishe kwenye shughuli za kujenga uchumi na sio kukaa kwenye shughuli za wizi. Kazi za kufanya ziko nyingi za kutosheleza. Kibaka asivumiliwe, na Mbeya bila kibaka inawezekana. Lakini sambamba na hilo ni kwamba mnamo tarehe 21 jana mwezi wa 5 mwaka huu majira ya saa 12 jioni, huko katika soko la Vilabuni lililoko katika kijiji cha Mabadaga, kata ya Mapogoro, tarafa ya Rujewa, wilaya ya Mbarali na mkoa wa Mbeya, mtu mmoja ajulikanaye kwa jina la Lemis Mdemu, huyu ana miaka 42, mkazi wa Mafinga, aliuawa na bwana Damas Kalinga, ana miaka 39, mkazi wa Igohole, wilaya ya Mufindi, mkoa wa Iringa, kwa kusukumwa na kudondokea jiwe sehemu ya kisogoni. Chanzo ni ugomvi uliosababishwa walipokuwa kwenye shughuli za kilevi. Ndugu zangu, nazidi kutoa rai. Pombe sio dawa, pombe sio chai. Tunywe kwa kiasi. Huyu bwana Lemis na Damas hawa ni ndugu, ni mtu na mjomba wake. Wametoka kwenye baa wamekunywa.
Wamefika njiani, Damas kamsukuma huyu Lemis. Kumsukuma ameangukia chini, akaangukia kisogoni, kupelekwa hospitali amefariki. Tayari tukio la kuua bila kukusudia. Ukiangalia hapo, hawa wametoka kwenye ulevi, ni labda wamezozana kitu kidogo tu, wamesukumizana tayari. Kwa hiyo tunasema Lemis amefariki dunia. Jeshi la polisi linamshikilia Bwana Damas Kalinga kwa tuhuma za mauaji na atafikishwa mahakamani. Nitoe rai, tunywe kwa kiasi. Tuache haya masuala ya kunywa, alafu unafika mahali unakosa hata akili, unamsukuma mwenzio. Halafu ugomvi hausaidii. Watu wote ni wagonjwa. Sasa tunapotegemea kwamba mtu ni mzima, unakwenda unamsukuma, tunakuta kesha kufa. Sasa huyo kwanza ni ndugu yake, mjomba wake, lakini walikuwa kwenye ulevi, lakini tayari keshampoteza. Sasa huyo atakaa gerezani mpaka hapo mazingira yatakapokuja baadaye, nakosa mauaji. Lakini pia hata ndugu watakuwa wanaifeel kila siku kwamba baba yetu aliuawa na fulani, na haileti hata mahusiano mazuri kati ya ndugu na ndugu, ni mtu na mjomba wake.